Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 10 mwaka 2023, na kichwa cha somo kinasema mtoaji wa pumziko. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunaposoma neno lako, tusaidie lifungue akili zetu, tujifunze na tukufahamu wewe. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Marko 6 fungu la 31. Nalo limeandikwa, Njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kristo hakutamka maneno yanayofunua umuhimu wake au yanayoonyesha ukuu wake. Hakuwapuuzia wenye uhai wenzake. Hakutoa matamko ya mamlaka kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu, bali maneno na matendo yake yalimdhihirisha kuwa alikuwa anajua utume wake na asili yake. Alizungumzia mambo ya mbinguni kama mtu anayejua kila kitu kilichoko mbinguni. Aliongelea ukarimu na umoja wake na Baba kama vile ambavyo mtoto anavyoweza kuongelea uhusiano wake na wazazi wake. Alizungumza kama yule aliyekuja kuuangazia ulimwengu kwa utukufu wake. Hakujihusisha na shule za marabi kwa kuwa yeye alikuwa mwalimu aliyetumwa na Mungu kuwafundisha wanadamu. Kama yule ambaye ndani yake nguvu zote za uponyaji zinapatikana. Kristo alizungumzia juu ya kuwavuta wanadamu wote waje kwake, na alizungumzia juu ya kuwapa uzima wa milele. Ndani yake kuna nguvu za uponyaji na za kuponya kila ugonjwa wa kimwili na kiroho. Kristo alikuja katika ulimwengu wetu akiwa na ufahamu kuwa ana ukuu unaozidi ukuu wowote wa kibinadamu, kutekeleza kazi ambayo ingekuwa na matokeo yasiyokuwa na kikomo. Unampata wapi unapofanya kazi hii? Katika nyumba ya Petro, mvuvi wa samaki, akiwa amepumzika kando ya kisima cha Yakobo, akimwambia mwanamke Msamaria masuala ya maji yaliyo hai. Kwa kawaida alifundisha katika viwanja vya wazi, lakini nyakati zingine alifundisha katika hekalu kwa kuwa alihudhuria mikusanyiko ya watu wa Kiyahudi. Lakini mara nyingi zaidi alifundisha akiwa amekaa kwenye miteremko ya milima au akiwa amekaa katika mtumbwi wa mvuvi. Aliingia katika maisha ya hawa wavuvi maskini. Yeye aliwahurumia wenye shida, wanaoteseka, wanaodharauliwa, na wengi walivutwa karibu naye. Wakati mpango wa ukombozi ulipowekwa, iliamriwa kuwa Kristo asitokee akiwa na sifa yake ya uungu, kwani kwa njia hiyo ndiyo tu angeweza kuwa karibu na wenye shida na wanaoteseka. Ilimpasa kuja kama mtu maskini. Angeweza kutokea akiwa katika hali yake iliyoinuliwa katika ikulu ya mbinguni, lakini hakufanya hivyo. Ilimpasa kufika chini kabisa ya vina vya mateso na umaskini wa kibinadamu, kuwa sauti yake ilipaswa kusikiwa na watu waliolemewa na mizigo na waliokatishwa tamaa. Kuwa kwa waliochoka, wagonjwa wa dhambi, aweze kujifunua kama mponyaji, shauku ya mataifa yote na mtoaji wa pumziko. Na kwa wale wanaotamani pumziko na amani leo katika uhalisia, kama wale waliosikia maneno yake katika Yuda, anasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Manuscript 14 1897. Tafakari zaidi. Je, niko tayari kiasi gani kuacha nafasi zangu adhimu ili kuwatumikia walio katika shida?